Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anaotujalia pumzi. Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa kibabe, lakini yote kwa yote Simba Sports ameenda kuinua kwapa.
Bwana, mmeweza kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB, lakini watani zenu leo hii wamefanya paredi kubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Manake sasa ni ubabe ubabe. Nyinyi Eh?
Paredi ya nini? Paredi ya nini?
Si ya ubingwa?
Ubingwa gani?
Wa CRDB?
Wewe. Mbona unachanganya changanya? Au na wewe ndo wale wale.
Akina nani tena?
Wewe tena unasema CRDB, sema wamechukua ubingwa wa guest. Maana unataka uite NBC.
Wamechukua ubingwa wa NBC.
Nitavunja kamera hiyo. Hiyo kamera nitaivunja sasa hivi. Wamechukua ubingwa wa guest ambaye viongozi wa serikali kule bungeni wamesema kuanzia mwezi huu wa 7, yeyote ambaye atakayeingia guest lazima awe na kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo wao mdhamini wao ni kitambulisho cha NIDA. Ndio mwenye mashindano haya ya guest. Lakini sio ubingwa wa NBC hawajachukua. Ubingwa wa NBC amechukua nini? Wallace Karia na watu wake ndio wamebeba ubingwa wa NBC msimu huu. Lakini sisi tumechukua ubingwa wa CRDB kibabe kabisa. Azam wamejifunga wenyewe. Watu wametengeneza assist wameweka kambani. Wameona tukifungwa sisi itakuwa kama tunamdhalilisha kipawa, bora wajifunge wenyewe. Goli safi kabisa na limelala mpaka dakika 90. Hakuna extra time wala nini. Mapema tu tumemaliza shughuli. Ibenge na miwani yake leo alikuwa anaangalia vyura bwawani pale. Baada ya kuangalia wachezaji wake uwanjani ameona muda wote anaangalia huku kwenye vyura. Huku ndo kuna mfaa. Azam mnamng'ang'ania, mwacheni aende huku kwenye vyura. Akicheza na Gongo Wazi kina Kitambala wanaanzia benchi. Akicheza na Simba ndo anawapanga kina Manula wanaanza. Manula ana mechi ngapi hadi dakika? Lakini leo kamwanzisha. Anajua kabisa huyu ataenda kuigharimu Simba. Mwisho wa siku amemweka wenyewe ndugu yao. Feisal Salum. Kwani unaamini anapenda rangi nyekundu na nyeupe? Mapema tukaenda kuitafuta nyekundu, hii ndio rangi yangu. Yaani kawajibu. Si mmenibania mimi sipate kiatu? Mechi ya mwisho mmeniweka benchi ile mtoto aliopewa mechi kule Meja Jenerali apate kiatu. Mimi mmeniweka benchi eti nitoke hesabu. Majibu kamjibu leo Ibenge. Safi sana Feisal Salum. Umemjibu kwa vitendo Ibenge. Na babake na miwani yake anageuka anaangalia namna hii. Watu wale wanaondoka. Mtu kapewa kadi nyekundu baada ya kuumia anatoka huko anacheka. Katoka nje kule kavaa daris, kaenda kutulia jukwani anaangalia mtoli.
Mnandi
Huyo ndio Feisal. Mna furaha Ibenge.
Una furaha?
Ibenge alimfanyia umafia sana Feitoto kwenye mchezo wa mwisho pale Chamazi. Wewe unaona huyu ndio kinara saizi anaongoza kwa magoli. Eti unaenda kumweka bench. Ushakuona ligi gani? Maana alimfanyia umafia sasa kamjibu kwa vitendo. Kama viongozi wa Azam walipanga Feitoto aanzie benchi, ila yule mtoto aliopewa mechi kule ambaye hapo ameonekana kwenda kutoa hisani kwa Pacome. Sawa? Kaamua kuwajibu yule. Kala umeme yule kaenda kuvaa dari zikakaa jukwani. Safi sana. Waendelee kukung'ang'ania sasa. Wakuachie uje nyumbani.
Mnandi, mmechukua ubingwa wa CRDB na swali langu linarejea tena, watani zenu mmechukua kombe la NBC.
Nitavunja, nimekwambia oya, nitavunja kamera. Usizalilishe NBC. NBC hawezi kudhamini mashindano ya guest. Mashindano ya guest NBC anadhamini. Blaza, nitavunja ujue kamera hiyo.
Mnandi, hasira zako za nini sasa?
Nitaivunja hiyo kamera.
Wamefanya paredi kubwa.
NBC hawezi kudhamini mashindano ya guest.
Wamefanya
Sawa? Hawezi kudhamini mashindano ya guest. Yaani utoke guest ukaingia uwanjani ucheze mechi. Wewe usiwavunjie heshima ujue. Nimekwambia wamechukua ubingwa wa guest. Sisi ndio tumechukua ubingwa sasa wa CRDB, maana ni halali. Umeona mtu kule kaingia guest kule, au ulimuona mtu kaingia baharini kaenda kuvalia kule ndo kaingia uwanjani? Uliona hivyo vitu kule Gombani? Hii ndio mechi. Sawa? Hata leo pale wamepita pale. Wamepita kwa ajili ya kwenda kufanya usafi, kufanya maandalizi ya shughuli. Ile ni fagia uwanja. Lazima matarumbeta yapite, kina mama wavae vijola, kwa wamevaa vijola, wamepita Msimbazi, wameandaa na kikombe kabisa kile. So wamekipamba rangi nyekundu na nyeupe. Tunawakaribisha kesho tusherekee kwa pamoja. Sababu sio mkuta pale maua yamepambwa pale juu, maputo na nini, kila kitu maandalizi. Sawa, kwa ajili ya kusherekea kesho kwa pamoja. Leo fagia uwanja imefanyika na tunawapongeza. Imepita vizuri fagia uwanja. Huwezi kuniambia kwamba leo wao walikuwa wanasherehekea ubingwa wani. Leo ilikuwa fagia uwanja, shughuli sasa ni kesho. Kwa hiyo kesho mnakaribishwa Gongo Wazi wote, kokote mlipo. Kesho njoo tuwaonyeshe na tuwaelekeze jinsi ya watu wanasherehekea ubingwa. Sawa eh? Sio ubingwa wenu wa kwenda guest. Sasa tucheze makombe ya guest, sio makombe yetu uwanjani.
Bwana, penalty kumradhi, kadi nyekundu ambayo amepewa Feisal Salum Feitoto. Imeonekana baadhi ya watu kuikubali, wengine kama kusema kwamba ameonewa, lakini kadhalika goli ambalo limewapa nyinyi ubingwa Simba ni goli ambalo chonganishi Azam FC wamejifunga wenyewe. Unatoa tathmini gani kuhusiana na kadi nyekundu ambayo imepewa ama imetolewa kwa Feisal Salum Feitoto na goli ambalo Azam FC wameweza kujifunga kwenye ile faul ambayo walipiga ile Mpanzu katika mchezo ambao nyinyi mmepewa ubingwa ama mmepata ubingwa?
Yaani unaambiwa siku zote malipo ni hapa hapa. Tukienda huko tunaenda kuhesabiwa tu. Sawa eh? Wale walikuwa tayari wapo kwenye skatu mauti, kwani haikuwa haina namna. Yaani muda walikuwa wanasubiri muda ili mradi wamalizike. Sasa baada ya mtu kusubiri akupiga kisu, anajipiga kisu mwenyewe. Sawa? Kwani sio wamejifunga wenyewe? Sisi tumetoa nafasi ya goli mtu wetu afunge, wakaona tutachelewa akajiweka wenyewe. Manula anaangalia tu.
Hii ndio Simba Sports. So mmesema mmeungana uzazi wa mpango, watu wameweka. Yani huo ndio ubaya ubwela. Yaani sisi tutania, ndio maana tulikuwa tunataka wale wale baba zao wale ndio tulikuwa tunawataka wale. Lakini walistuka mapema, bora waje kujipanga kutuandalia sherehe. Wamefanya la maana, wamekimbia wamekuja kufanya mazingira, kufanya usafi Msimbazi. Safi sana. Sasa tuna shida tena. Sisi kesho mapema wana Simba tuwai pale, twende tukaenjoy.
Lakini ni kama ubingwa wenu Mnandi mmeuchukua kwa ugumu sana mbele ya Azam FC.
Lazima tuchukue kiugumu kwa sababu sisi ni timu ambayo inacheza mpira kihalali, haina kona kona. Na mimi nawaahidi watu wa mpira hapa Tanzania na wanatufuatilia nje ya mipaka Tanzania, hatutowahi kuingia gesti. Hatujawahi kuingia gesti na tuingii gesti. Tunajua mpira unachezwa uwanjani, lakini wenzetu washajua sio mpira, wanaenda gesti. Kwa wao msimu ujao, kwa sababu tayari serikali ishasema yoyote anayotaka kuingia gesti lazima awe na kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo Bongo wazi wote mjiandae, kama huna kitambulisho cha NIDA jiandae kajisajili, sawa? Wai NIDA kule kajisajili upate kitambulisho chako cha NIDA ili msimu ujao mkashiriki ligi yenu ya guest.
Kwa hiyo Mnandi Junior, nyinyi jumba jeupe hamtaki kuingia.
Hatuwezi kuingia guest sisi. Huu mpira na guest wapi na wapi? Kule guest walikoingia ndio walikocheza. Yaani uingie guest afu kutoka guest ndio kacheze. Wapi na wapi? Na Karia kakubali kakabidhi kombe. Watu wametoka guest na akawakabidhi kombe. Awaanzishie ligi yake mwakani.
Mlilalamikia waamuzi kwamba mnataka waamuzi kutoka nje ya Tanzania na sio waamuzi wa ndani ambao wachezeshe fainali hii dhidi ya Azam FC, lakini waamuzi ambao tumewashuhudia leo ni waamuzi wa ndani na bila shaka wametenda haki, na pengine hiki ambacho kimefanywa na waamuzi wa leo, Mnandi Junior, unawapa kongole, unawapongeza ama lawama bado zinaendelea?
Leo nawapongeza, walikuwa 100% hasa mwamuzi wa kati. Mimi naamini yule mwamuzi inawezekana ndio yule Msomali ambaye alichezesha mechi ya finali eti ya klabu bingwa. Mimi naamini ndio alichezesha mechi ya finali ya klabu bingwa.
Yupi?
Mimi naamini kabisa yule ndio alichezesha mechi ya finali ya klabu bingwa. Farabati pamoja na Mamelodi Sundowns. Ndio yule. Kwa sababu haiwezekani mwamuzi anaziona zote, faulo zote sawa, kadi zote zilizotoa hana shida. Leo mimi kwangu nampa maua yake. Kumbe waamuzi wapo wa ndani, wapo wenye uwezo. Sasa Arajiga ile kazi aliyopewa leo ile. Arajiga atakuwa msimu ujao mechi zote kazi yake kukaa pale, kubadilisha wachezaji pale, kuinua kibao ndio kazi yake. Sawa? Hii ndio kazi ambayo inamfaa Arajiga. Sio kumpa kipenga kae katikati. Hawezi. Leo kafundishwa leo. Wewe una beji ya FIFA, yule ana beji ya FIFA yule. Amechezesha leo, katoka Mtwara huko kwenye korosho. Lakini angalia alivyosimamia mchezo. Kumbe TFF wanajua waamuzi bora wapo, lakini wanang'ang'ania hawa wauza ndimu. Hawa wauza ndimu msimu ujao sisi hatuwataki. Tunataka waamuzi kama wale ndio wachezeshe ligi.
Waamuzi?
Kama wale waliochezesha leo finali.
Unasema kuna waamuzi gani?
Wauza ndimu, Arajiga, Messi Mfichi, Arajiga, Kayoko, sawa, kina Mwinchui wote wauza ndimu.
Akina nani hao?
Lakini huyu mwamuzi bora kawafundisha waamuzi wote wa Tanzania.
Lakini Mnandi, waamuzi wanaposimamia michezo yenu na nyinyi mnaposhinda, hatuwaoni nyinyi kulalamika, hatuwaoni nyinyi kuwazodoa, lakini mnapokosa matokeo, hususan mmepata sare ama mmefungwa, lawama zote kwa waamuzi. Kulikoni?
Mimi ni mtu wa mpira, sizungumzii propaganda. Nimewakataa waamuzi toka mechi yetu na Coast ilivyoisha kwamba tuwataki waamuzi kwenye mchezo wetu wa fainali mapema, kwa sababu nawaona jinsi wanavyotufanyia umafia. Arajiga alifungiwa kwenye kabati, kafunguliwa, kaenda kuchezesha dabi, kaenda kutoa penalti ya mchongo. Lakini angalia mwamuzi wa leo, yeye kakaa pale, kazi yake kubadilisha kile kibao chenye namba, kile ndo kazi inamfaa. Leo kafundishwa pale, wewe una beji ya FIFA, huyu ana beji ya Gongo la Mboto, lakini angalia kazi aliyoifanya. Nani ana thamani? Nani anaonesha na heshima? Huyu ndo mwamuzi ambaye anatakiwa kuchezesha hizi dabi. Huyu ambaye kachezesha leo ndio mwamuzi ambaye anastahili kuchezesha dabi kama hizi. Sasa kama mtu anachezesha kama hivi, kuna umuhimu kwenda kutafuta waamuzi Morocco? Kuna umuhimu kwenda kutafuta waamuzi Kenya? Alafu msimu ujao una host AFCON uko hapa, waamuzi manake wote wao wanatoka nje. Na ndio maana waligoma kuleta tena waamuzi kutoka nje. Wanajua kwamba msimu ujao kwenye AFCON tunaweza tusichota mwamuzi huyu hata mmoja, kwa sababu wao wenyewe ndio wanafuga huu ugonjwa. Kumbe waamuzi wazuri wanao, wanawafungia kwenye magala, wanatuwekea kina Arajiga. Kati kazi za kina Arajiga ndio kama hizi. Kufanya sabu ndo kazi zao hizi, kuinua kibao cha sabu. Kumbe kazi zao mnazijua. Eti ana beji ya FIFA, anaweza kuwa na beji ya FIFA yule. Eti yule ana beji ya FIFA yule. Yule ana beji kwenye mabwawa huko. Beji ya FIFA anaweza kuwa nayo yule. Sasa leo kafundishwa pale. Huyu ndo anastahili kuwa na beji ya FIFA, sio wewe. Katoka kwenye korosho.
Kwa hiyo Mnandi, kauli yako ni ipi sasa mara baada ya kuchukua ubingwa?
Kauli yangu nawapongeza waamuzi, lakini simpongeze Arajiga kwa sababu kazi aliyokuwa nayo leo hata mwanangu nyumbani anaweza kufanya. Kazi ile ya kubadilisha namba za wachezaji ile hata mwanangu anafanya. Lakini nimeona pale benchi la ufundi la Azam limemfuata, wanamuonyesha kwenye kitivi chao cha mchongo kile cha kukaa kwenye gari, wanamuonyesha pale, angalia, angalia kati Fei Toto kapiga kiwiko, angalia nini sasa? Akati penalti kaiomba. Nasema penalti kadi nyekundu kaiomba. Yule kakataa kucheza kwenye rangi ile ya blue na nyeupe, anataka nyekundu na nyeupe. Ndio maana akachukua rangi yake nyekundu yule jukwani.
Kwa hiyo unatuambia kwamba Feisal msimu ujao anakuja Msimbazi?
Anatakiwa kwenda Simba, kashaonyesha kwa vitendo, mimi ni Simba, mnaning'ang'ania tu. Sawa? Mimi ni Simba. Hivi mwingine angefanya lafu ile pale, asingefanya ile lafu, lakini kafanya makusudi. Sawa, ili mumwachie aje nyumbani.
Asendeleni kumng'ang'ania. Kwa sababu yeye Ibenge makusudi kamweka benchi siku ile ili asichukue top scorer. Sasa leo kawajibu. Sawa? Malipo hapa hapa nimekwambia. Hatuendi kulipana huko, hapa hapa. Tunaoneshana hapa hapa. Haya, endeleeni kumng'ang'ania sasa. Najing'ang'ania watu tunataka bilioni 2, tunataka bilioni 8. Mng'ang'anieni sasa. Mapema akachukua ledi yake yule kaenda kuvaa dali zikakaa juu kula upepo wa bahari. Huyo ndio Feisal Salum. Fei Toto. Yani anatoka huko anacheka. Yaani kala umeme akitu huko anacheka kati timu kaiacha pungufu.
Watani zako wamefanya paredi kubwa sana Dar es Salaam hii leo.
Bwana,
Wamefunga mitaa yote ya Kariakoo. Jiji halipitiki.
afu ndio maana mnarudia tena. Ile sio parade. Sawa? Ile ni fagia uwanja. Hivi wale dada wale matarumbeta wanapopita barabarani unasema parade ile? Au uone msururu?
Una lolote la kulizungumzia?
Ile ni fagia uwanja. Sisi tunawapongeza wamefagia uwanja, sherehe kesho. Sisi tuna makombe manne. Wao wana vikombe hivi viwili, kombe la gesti na lile la Mapinduzi. Sawa? Sisi tuna makombe manne. Kombe la kwanza la mashabiki, kombe la pili la Muungano, kombe la tatu la dada zetu Simba Queens, kombe la nne hili hapa. Wana lambalamba tunawanyonyoa. Sawa? Hili kombe la ngapi? Kombe la nne. Kwa hiyo sherehe yetu sisi ndio kibabe, makombe kama yote yanaongozana. Sababu mechi umeona leo ilivyopigwa. Azamu wale ambao wamecheza na nyuma mwiko mechi mbili kwenye nusu finali CRDB na kwenye mchezo wa ligi ambao walipiga pale New Amaan Zanzibar. Ndio walicheza hivi. Angalia leo walivyopambana muda wote, mguu wa shingo, mguu wa roho. Lakini wamecheza nao kifuta jasho. Leo nimekwambia Ibenge leo tumemnyonyoa. Sawa? Yesu namuona yule kocha bora, sisi ndio tumemnyoosha. Sema hii ndio Simba Sports. Yule ndio Steven Barker, kocha wa dunia. Wewe unafanya masiala ni na viwani vyake na leo unaangalia nini? Kule hakuna vyura kule. Kule utaangalia utalii wa minazi na migomba. Sigombani kule. Hii ndio Simba Sports.
Bana Mnandi Junior, mimi nikushukuru na nikutakieni kila laheri kwenye mechi yenu ya ufunguzi wa ligi ya Ngao ya Jamii.
Mbona unaenda mbali huko? Utakia kila la heri, kesho uwepo kwenye sherehe Eliza ndani. Sawa? Kuna Eliza, kuna Eva, kuna Enoki, Oscar, sawa? Shabani, nyuma wote watakuwepo. Sawa? Na yule ambaye anajifanya anavaa vijezi vyetu naye tunamkaribisha asogee. Sawa? Yule anavaa vijezi vyetu anajifanya anaenda kuweka jina la ubingwa wakati sisi hatujachukua ubingwa huo wa gesti, anatudhalilisha. Tunamkaribisha sasa kwenye ubingwa wenyewe original. Tumuone huko. Tusipomuona msimu ujao, ama zake ama zetu, avae jezi za Gongo Wazi, ashaendelee kushangilia Gongo Wazi yake. Hatutaki wanafiki kutuchafulia klabu yetu. Sawa?
Bana,
Abadilike, arudi kwenye timu yake ya kwenye mabwawa. Sio muda wote kuvaa jezi yetu kuonekana onekana kila tukio. Wewe kwenye gari kama lile pale la kubebea samaki uko juu mle na jezi ya Simba. Wewe unaweza kukaa kwenye gari la kubebea samaki? Acha dharau hizo kudhalilisha jezi ya klabu. Hiyo klabu kubwa duniani. Jana Infantino leo mchezo kaufuatilia vizuri. Lakini mechi yao hajaangalia. Anaangalia mechi za guest.
shukrani sana.
Tukutane wakati mwingine.